Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya.
Ponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa. Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa niliyekuwa dhambini. Damu ya Yesu imeniokoa. Damu, damu ya Yesu, niliyekuwa damu, hiyo damu, damu yake Bwana, niliyekuwa hiyo damu. Ametangaza hati ya msamaha kwa wafungwa wapate kuwa huru, kuwaganga moyo wote waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona magonjwa yote. Damu yake iliyomwagika imefuta makosa yote. Damu ya Yesu niliyekuwa
Tunajifunza tukijibu swali, kwa nini tutoe zaka ya nchi? Andiko letu la kukumbuka inatoka Mambo ya Walawi sura ile ya 27 na ule mstari wa 30. Biblia inasema tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni ya matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Twende kitabu cha Zaburi ya 33 ule mstari wa 12. Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 23 mstari wa 8 hadi wa 20. Biblia inasema naye akazungumza nao akasema, ikiwa nia yenu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie, mkaniombee kwa Efroni bini Sohari, ili kwamba anipe pango la Makpela iliyo katika mpaka wa shamba lake, na anipe kwa kima kilicho kamili kati yenu, iwe miliki yangu ya kuzika. Mstari wa 12, Ibrahimu akainama mbele ya watu wa nchi, akamwambia Efroni na watu wa nchi wanasikiliza, akasema, tafadhali unisikilize, nitatoa kima cha shamba, nawe ukipokee, nami nitamzika umo maiti wangu. Efroni akamjibu akamwambia, Bwana wangu umsikilize, sehemu ya nchi ambayo thamani yake ni shekeli za fedha 400 ni nini baina yako na yangu? Basi uzike maiti wako. Ibrahimu akakubali maneno ya Efroni. Ibrahimu akampimia Efroni ile fedha aliyotaja masikioni mwa wazawa wa Hethi, shekeli za fedha 400 za namna inayotumika na wenye biashara. Basi shamba la Efroni lililokuwa katika Makpela kuelekea Mamre, shamba la pango iliyokuwemo na miti yote iliyokuwemo shambani, iliyo katika mipaka yake pande zote, vyote vilivyokinikishwa kuwa mali yake Ibrahim mbele ya wazawa wa Hethi, mbele ya watu wote waingiao katika malango ya mji wake. Basi baada ya hayo Ibrahim akamzika Sara mkewe katika pango la shamba la Makpela kuelekea Mamre, ndiyo Hebroni, katika nchi ya Mkanani. Na ile shamba na pango iliyomo iliyoyakinishwa kuwa mali yake Ibrahim na wazao wa Hethi kwa mahali pa kuzikia. Kuna mambo mawili matatu tunapoongelea zaka. Kuna zaka za aina tatu, andika. Kuna zaka ya nchi, kuna zaka ya mbegu na kuna zaka ya mavuno. Zaka ya nchi tunaiona anaitoa Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Alipotoka kumpiga Kedorlaoma, Biblia inasema akatoa zaka ya vitu vyote. Matokeo ya hiyo zaka aliyoitoa kwa Melkizedeki unayaona Mwanzo sura ya 15. Biblia inasema baada ya hayo, yapi mambo ya kutoa zaka? Biblia inasema Mungu akafanya agano na Ibrahim, ndipo Bwana akampa nchi 10. Biblia inaposema nchi, maana yake ardhi za makabila au mataifa yaliyokuwa yanakaa eneo ambalo Mungu alimpeleka Ibrahim kutokea kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kwa hiyo Ibrahim alipoitwa, aliitwa Mwanzo sura ya 12. Akatoka katika nchi yake, Bwana akampeleka katika nchi isiyo yake, maana yake katika mataifa yasiyo yake, Akamwambia hii nchi nitakupa. Kwa ndio maana nchi hizi zinageuka kuwa nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahim, nitakupa kuwa urithi wako na watoto wako. It is a promise, ni ahadi, ni ahadi. Na Biblia ina ahadi za Mungu. Biblia ina ahadi za Mungu. Ili upate ahadi za Mungu, kuna mambo lazima uyafanye. Kwa kuna watu watakufa wakiwa kwenye ahadi, lakini kuna wengine mpaka wanakufa watakuwa wanaziishi ahadi. Unasubiria ahadi za Mungu, lakini kuna watu ambao wataziishi ahadi za Mungu. Kwa lengo la neno la Mungu litimie kwako. Kwa Ibrahim alipoahidiwa, Biblia inasema akaenda mpaka katika nchi ya Mamre, Hebron. Akakaa katika nchi ile akiwa bado ni mgeni. Miaka inaenda, Isaka amezaliwa, bado Ibrahim anaishi katika nchi ya ugeni. Tumesoma Mwanzo 23. Tunaona mahali pale mpaka Sara anakufa, bado Ibrahim anaishi katika nchi ya ugeni. Lakini katika ulimwengu wa roho Bwana alishampa nchi. Alimpea wapi? Mwanzo 14 na Mwanzo 15, akamwambia hizi nchi nimekupa wewe. Sasa ili Ibrahimu apate uhalali wa kiroho na kimwili, alifanya vitu viwili. Jambo la kwanza, alitoa zaka ya nchi zile ambazo anakwenda kuzimiliki. Nikisema nchi naongelea ardhi. Biblia ya Kiingereza inasema land, haisemi taifa ama kitu kingine. Kwa lazima lugha uielewe. Kwa baada ya kutoa zaka akapata uhalali wa kiroho, uhalali wa kimwili ilibidi anunue. Alipotoa zaka ya nchi ambazo Bwana amemwahidia, akapata uhalali wa kiroho. Alipotaka kumiliki physically, ilibidi anunue kipande cha ardhi. Kwa tunaona Ibrahim akatoa shekeli 400 za fedha, akanunua ardhi ya Hebron. Kwa hiyo akapata uhalali wa kuwa na ardhi. Biblia inasema, tumesoma Mwanzo 23, ikawa mali ya Ibrahimu. Mwanzo 23 mstari wa 8 hadi wa 20. Biblia inasema Ibrahim akawaambia, mimi nakaa kwenu kama mgeni, nakaa kwenu kama mpangaji, nakaa kwenu kama mgeni, naomba mniuzie ardhi. Wakataka kumpa bure, akakataa. Alipokwisha kununua akamilikishwa. Kwa Ibrahim wakati ananunua alishakaa miaka mingi eneo hilo. Mwanzo 13:18. Basi Abraham akajenga hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo andiko linathibitisha Ibrahim alikuwa anaishi Hebroni, lakini kama mgeni, kwa sababu hakununua ardhi ya Hebron. Kwa lugha hii, kuna watu ambao tunaishi maeneo mbalimbali lakini hatuna ardhi. Unaweza ukawa unafanya biashara, unaweza ukawa ni mpangaji, unaweza ukawa umekodi shamba unalima, haliwi la kwako mpaka utakaponunua eneo la ardhi. Kwa ardhi yoyote inathamanishwa. Kwa ardhi ni mali. Ardhi yoyote ina thamani yake. Kwa ukitaka kuimiliki lazima uimiliki kwa thamani yake. Na ukisha kuwa na ardhi, mkoa wowote, wilaya yoyote, taifa lolote, wewe ni mmiliki. Mwenye ardhi ndiye anayemiliki vilivyoko juu ya ardhi. Kwa Ibrahim akamwambia mfalme, uniuzie ardhi. Aliponunua ardhi, wale walitaka wampe bure, akakataa. Akasema, mke wangu amekufa, siwezi nikamzika kwenye ardhi siyo yangu, ardhi ya kodi. Kwa hiyo Ibrahimu akanunua.
Uhalali wa kumiliki miji na vijiji humo kwenye ardhi. Wa kumiliki miji na vijiji upo kwenye ardhi. Hauwezi kujenga nyumba kwenye ardhi ya mtu mwingine halafu kasema unamiliki nyumba. Nyumba hiyo itakuwa inamilikiwa na mwenye ardhi. Ukisoma Mwanzo 22 utamuona mtumishi wa Mungu Ibrahim alikwenda mpaka nchi ya Moria. Uandike Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Kwa hii nchi ya Moria ni nchi ya Wayebusi, walikaa taifa la Wayebusi. Bwana akamwambia Ibrahim, nenda. Akafika eneo moja la mlima au la kilima kinaitwa kilima cha Moria. Bwana akamwonyesha mahali pale, Ibrahim akajenga madhabahu kwenye ardhi ya Wayebusi. Alipojenga ile madhabahu, ndo kipindi kile anataka kumtoa Isaka sawasawa na maelekezo ya Mungu. Akajenga madhabahu, maana akafanya ibada. Anamuweka Isaka madhabahuni mahali pale. Bwana akajitokeza mahali pale, akampa mwana kondoo badala ya Isaka. Pamoja na Ibrahim kujenga madhabahu ya mlima kwenye mlima Moria, hakumiliki ule mlima. Ibrahim pamoja na kujenga madhabahu, pamoja na mahali pale kuonekana Jehova Yire, hakumiliki ile madhabahu, hakumiliki ule mlima. Ule mlima Moria uliendelea kumilikiwa na Wayebusi. Kuna madhabahu ya Ibrahim, kuna madhabahu ya Mungu wa Ibrahim, lakini anayemiliki ile madhabahu ni mtu asiyemcha Mungu wa Ibrahim, lakini anamiliki. Uhalali wa Yebusi kumiliki mlima Moria waliupata toka kwenye asili yao ya kuzaliwa. Kwa kabila ama taifa la Wayebusi walikaa kwenye mlima Moria, ndiyo Yerusalemu ya sasa. Kabla Ibrahimu hajajenga madhabahu kwenye mlima Moria, rudi Mwanzo sura ya 14, alishatoa zaka. Kwa kihalali alikuwa na miliki katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili hakuwa na kipande cha ardhi mahali pale. Kutoa zaka peke yake bila kufanya na la pili la kununua, huna unachomiliki. Ndio maana watu wengi wanalalamika, natoa zaka sioni kitu, natoa sadaka sioni kitu. Kuna la pili hamfanyagi, kwa sababu wanafanya cha rohoni, wanaacha cha mwilini ambacho imani inataka iwe na matendo. Kwa kwenda kununua ardhi ni tendo la imani, msukumo unaanzia ndani. Kutoa zaka ni jambo la kiroho. Kwenda kununua lazima msukumo wake usukumwe na imani. Mwanzo sura ya 14, Ibrahim anatoa zaka kwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Salemu, Yerusalemu, ndipo kwa Wayebusi kwenye mlima Moria. Wakati Ibrahim anatoa zaka, Waebrania sura ya 7, Biblia inaeleza waziwazi alikuwa anatoa zaka kwa ajili ya vizazi vyake kumiliki lile eneo, lakini hawakumiliki. Waebrania sura ya 7, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, Salemu Yerusalemu, Melkizedeki alikuwa ni Myebusi, kuhani wa Mungu aliye juu. Alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akawabariki, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Bwana asifiwe. Alitoa sehemu ya 10 ya vitu vyote. Nenda mstari wa 9. Tena yaweza kusemwa kwa njia ya Ibrahimu, hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa kwenye viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kutaandika Waebrania sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 28, utasoma utasikia hizo habari vizuri. Kwa hapa Biblia inataja kwenye Agano Jipya Ibrahim alivyotoa zaka kwa imani.
Kwa hiyo utoaji wa zaka sio sheria. Utoaji wa zaka msukumo wake ni imani katika Mungu unayemwabudu. Kwa zaka haikuanzia kwa Musa. Zaka ilianzia kwa imani katika Ibrahim, na sisi ni uzao wa Ibrahim, tunatoa zaka kwa imani. Kwa zaka sio kodi, zaka sio ushuru. Kwa mtoa zaka lazima asukumwe na imani. Kwa wakati Ibrahim ananunua ardhi, alisukumwa na imani katika Mungu wake. Sasa Ibrahim akajenga madhabahu kwenye mlima Moria. Narudi pale kwenye Mwanzo 22. Bwana akamtokea, lakini ardhi ile haikuwa ya kwake. Kaahidiwa, lakini anaipataje? Ili wana wa Israeli wapate kumiliki Yerusalemu na nchi ya Wayebusi. Ile madhabahu ambayo baba yao aliijenga, ilibidi Daudi aende kununua. Kitabu cha Samueli wa pili sura 24 mstari wa 18 hadi 25. Biblia inasema siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea, maana yake panda, ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme, umemjia mtumwa wako kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kiwanja, ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana wangu madhabahu. Kwa Arauna akasema, Arauna akamwambia Daudi, mstari wa 22, Bwana wangu mfalme na akitwae hamtolee aliyo mema machoni pake. Tazama na ng'ombe hawa wa sadaka ya kuteketezwa, tena na vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko na kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akubariki. Lakini mfalme akamwambia Arauna, hapana, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wako sadaka ya kuteketezwa ni zisizozigharimia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe na shekeri 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, hata Bwana akairidhia nchi. Maana yake akaiponya ardhi iliyokuwa imebeba magonjwa, iliyokuwa imebeba laana, iliyokuwa imebeba msiba. Bwana akaiponya ile nchi. Ukitaka uelewe, usome hiyo yote Samueli wa pili sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 25, utaelewa watu walikuwa wanakufa kwa ugonjwa uliokuwa kwenye ardhi. Kwa ardhi ya Wayebusi ilibeba ugonjwa ukaua watu. Lakini hapa Daudi anaelekezwa na Mungu akanunue, asichukue bure. Mchungaji, unataka kutuambia nini? Kwenye maisha yako utakutana na ardhi za aina mbili tu. Kuna ardhi ya urithi ambayo unaipata toka kwenye asili yako ya kuzaliwa, itakatifuze. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwa baba na mama yako kuna ardhi utapewa kijijini, unaambiwa hii ni ardhi yako. Kwa kupewa ardhi ya kurithi, maana yake usipo ithamanisha na ukaitolea zaka, utarithi na vile alivyokupa mwenye ardhi. Kwa unapokwenda kurithi kwa baba yako na mama yako, usifurahie kupewa ardhi ya urithi bure. Hata kama ni baba yako, mpe kitu, mbadilishane, mbia baba asante, anakuchomekea, unamchomekea. Kwa sababu ardhi inabeba uwepo wa kipepo na inaweza kubeba uwepo wa kimungu. Hiyo ndiyo naongea na wana wa Mungu. Kwa sisi tulioamini tuna mfumo wetu wa kumiliki. Hatumiliki kama mataifa, Tunamiliki kama wana wa Mungu kwa mfumo wa kimungu. Huu ndio naofundisha. Unapopewa ardhi ya kurithi, usifurahie kuichukua bure. Bahati mbaya nyinyi mliozaliwa mjini hamjui mambo haya. Tuulize sisi tuliozaliwa vijijini, tunayajua vizuri. Baba yako mama yako anaweza akakupa vyote. Kasome Biblia. Biblia inasema Ibrahim akampa vyote Isaka alivyokuwa navyo, akampa mpaka na tabia. Kwa wewe uliyeamini haupokei vyote, unapokea vyote toka kwa Mungu, sio vyote toka kwa baba yako na kwa mama yako. Biblia inasema Ibrahim akampa vyote. Unaweza ukaenda sehemu ukawa na tabia za sehemu. Tabia za Wahivi ni tabia za hila. Watu wanaofanya hila, udanganyifu hivi, ndio tabia ya Mhivi. Ibrahimu hiyo tabia aliipata wapi? Kwenye ardhi. Ukisoma Mwanzo 34 mstari wa 20 hadi wa 23, watu hao ambao ni Wahivi wanakuja kwa hila, roho ya hila, roho ya udanganyifu. Kwa Ibrahimu alipotoka Uru wa Kaldayo alikwenda kukaa katikati ya Wahivi. Kitendo cha kukaa katikati yao akameza na roho zao. Kwa eneo ambalo umelirithi, lithamanishe kwa thamani yake, litie kwenye mfumo wa kimungu, upate uhalali wa kiroho wa kulimiliki lisikumiliki. Kwa ardhi ya pili utakayokutana nayo ni ardhi ya kule unakooa ama unakoenda kuolewa. Nimetaja ardhi ya kwanza mahali ni ardhi ya urithi. Ardhi ya pili ni ulikoenda kuoa ama kuolewa. Kwa ukitoka ukaenda kuoa watu wa kabila fulani, watu wa ukoo fulani, wana ardhi yao, maana yake ni nini? Unaoa eneo. Ukizubaa unaweza ukaondoka na miungu ya eneo. Mchungaji vipi? Mwanzo 34. Wanasema hawa tuoane nao, tuwape binti zao na wao watupe binti zetu, na binti tuoe binti zao na wao waoe binti zetu, mali zao zitakuwa za kwetu. Kwa unaoa wanakuuzia kitu katika ulimwengu wa roho bila kujua. Kumbuka mtu ni udongo. Kumbuka mtu ni udongo. Kilichozaliwa katika udongo ni udongo. Kwa Biblia inasema wewe ni udongo, udongo wa kabila fulani. Baba yako na mama yako ni udongo, ndio iliyokufinyanga wewe ukawepo. Kwa watu wakiwa wanatafuta watu wa kabila fulani, watapima vinasaba. Kwa vinasaba vile vya watu wa eneo fulani vitakuwa vinafanana, vinaendana, kwa sababu udongo wao ni mmoja. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12, Yesu anasema kilichozaliwa katika roho ni roho na kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa ukienda Mwanzo sura ya 2, Mungu anaumba mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Kwa mavumbi ya ardhi hayatoka mbinguni, mavumbi ya ardhi yalitoka kwenye eneo. Roho ni ya Mungu, lakini mwili ni wa eneo. Ndio maana hata kama tumeokoka tunaweza kutofautiana kwa tabia kutokana na asili zetu za kuzaliwa. Kwa maana yake huu mwili wako usipoutiisha ukauweka chini ya mamlaka ya Roho wa Mungu, huu mwili unaweza ukakupeleka puta. Kwa wale ambao wanafahamu watajua huyu shida yake ni mwili wake, sio roho yake. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ni udongo na udongoni utarudi. Mwanzo sura ya 3. Ukienda Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 hadi 45, Biblia inasema kuna mili ya mbinguni na mili ya duniani. Mwili wa duniani unaupata toka kwenye asili yako ya kuzaliwa. Utakapokufa Mungu atakubadilisha. Huu mwili hautakwenda mbinguni, utapewa mwili wa mbinguni. Ndio maana damu ya Yesu ilipomwagika, ilimwagika kwanza kwenye ardhi. Biblia inasema damu ya Yesu ilipomwagika, Biblia inasema ikaidondokea ardhi, ardhi ikatetemeka, na vilivyokuwa kwenye ardhi yote vile vikaanza kupata exchange. Kwa nini? Damu ya ukombozi imemwagika. Pale msalabani, damu ya Yesu ilipomwagika, kitu cha kwanza kupokea damu ni ardhi.
Miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliokuwa wameshikiliwa kwenye ardhi. Kumbe ardhi inaweza kushikilia watu. Kwa unaweza ukaenda kumiliki ardhi, usipokuwa makini ukauziwa kaburi. Ndio maana alipokufa alizikwa Hebroni. Isaka alipokufa alizikwa Hebroni. Yakobo alipokufa alizikwa Hebroni. Yusufu alipokufa alizikwa Hebroni. Kwa nini wanazikwa Hebroni? Ndio ardhi yao. Kwa usije ukashangaa unaona mtu anafia Dar es Salaam, hazikwi, anapelekwa kwao. Kwa nini? Ndipo kwenye ardhi yao. Kwa mfano sisi kabila letu ukafa, ikatokea ukafia mjini huko, na hawana pesa ya kusafirisha kupeleka nyumbani kwenda kuzika, lazima wapeleke msiba nyumbani. Watakuzika hapa. Kitu cha kwanza wanakata kucha kwenye mikono yako na miguuni, wanachukua na nywele kichwani, wanakata na sanda, wanabeba na udongo ulikozikwa, wanaenda kuzika tena Kagera. Hawajafanya hivyo shughuli nyingine baba, yale mamizimu yataanza kuua watu ovyo ovyo. Kwa hiyo wafanye hivyo kwa sababu ardhi ya kuzikia haiko Dar, iko Kagera. Ukisikia mtu anapeleka msiba, hapeleki si msiba kama kupeleka, si unapiga simu bwana, jamaa kadondoka huyu ku. Lakini Ibrahim alipokufa akamwambia Isaka unizike Hebron. Isaka alipokufa alimwambia Yakobo unizike Hebron. Yakobo alifia Misri, alisafirishwa toka Misri wakaenda kumzika Hebron. Fuatilia Biblia hapo hapo. Na wana wa Israeli wakati wanatoka hawakuacha mifupa ya wana wa Israeli Misri, waliibeba kwenda kuizika tena wapi? Hebron. Kasome Biblia. Wakabeba mifupa ya Yusufu kwa sababu ndiye aliyekuwa anajulikana. Ninachotaka nikufundishe ni nini? Ardhi ya tatu ni ardhi unayofanyia biashara, ardhi unayopanga, ardhi unakoishi kwa muda. Kwa sababu kupanga eneo maana yake pale unaishi kwa muda. Kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga sio kwako. Unapata uhalali wa kukaa pale kwa sababu unalipa kodi. Nje ya hapo kai. Umepewa shamba la kulima lakini hukununua, umeambiwa ulime. Umekodishwa, sio kwako. Kwa yeye aliyekodisha, uliyemlipa kodi ama utakayemlipa mazao, yeye ndiye mmiliki wako. Anaitwa baba mwenye nyumba, baba mwenye duka, baba mwenye shamba. Naongea na kanisa, baba mwenye nyumba inatoka wapi? Ndiye mwenye nyumba. Kwa uhalali wa kuishi pale unaupata kwa sababu kuna kitu umelipa temporary, umelipa kwa muda, unaishi pale, sio kwako. Kwa ili upate uhalali wa kumiliki eneo lolote ndani ya nchi yoyote, nunua ardhi kwanza. Ile ardhi ndiye inakupa uhalali wa kumiliki eneo la makabila, eneo la ukoo, eneo la miji, eneo la nchi au taifa, unalipata kwa kununua. Ibrahim akanunua na Daudi akanunua. Kwa tunapotoa zaka ya nchi, tunaitoa kutokea wapi? Kwenye value, kwenye thamani ya eneo unalonunua, thamani ya eneo unalonunua, thamani ya eneo unalonunua, ndipo napopiga mahesabu ya zaka, zakati, kinachotakasa. Unamwambia Bwana, hii ardhi ya Wahiti, hii ardhi ya Wahivi, hii ardhi ya Waperizi, hii ardhi ya kabila fulani, naiondoa na ileta kwako Mungu uliye hai. Heri taifa lile ambalo limechagua Mungu kuwa ndiye Mungu wao. Narudia tena Zaburi 33:12. Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. Maana yake unapoenda kwenye makabila yetu haya, tuna makabila 127. Unaweza ukaamua kuishi kokote, mkoa wowote. Kwa jambo la kwanza, pambana kupata kipande cha ardhi cha mkoa ule. Hapo weka madhabahu ya Bwana katika ulimwengu wa roho. Hata kama umepelekwa kufanya kazi mkoa wowote, usikae kienyeji, kaa kiroho. Ukienda mkoa wowote kufanya kazi, kufanya biashara, kulima ama kufuga, pambana ununue ardhi ya eneo la mkoa ule ama wilaya ile. Unapata uhalali wa kiroho unao, unapata uhalali wa kimwili wa kujenga madhabahu, kwa sababu wenyeji wamekubali kukuudhia. Kwa hiyo ukishanunua, kinachotokea ni nini? Walawi, mambo ya Walawi 18:25. Kitabu Kitabu cha Mambo ya Walawi 18:25. Ukitoa zaka ya nchi, maana yake thamani ya kipande cha ardhi unachoenda kununua ama unachomiliki, kitakachotokea ni hiki. Biblia inasema na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi itawatapika wenyeji wake. Na hiyo nchi ndio nakapataka kwa kipande hapo. Na hiyo nchi itawatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa unapotoa zaka ya nchi ulioinunua, ardhi ulioinunua, Bwana anachosababisha katika ulimwengu wa roho, hii miungu ya eneo inatapika wale ambao walikuwa wanamiliki. Kwa ardhi inapotolewa zaka inatapika wale wenyeji. Ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu wenyeji wa eneo hili wameshatapikwa. Hawawezi kuwa na uhalali tena kwa sababu walituuzia. Ardhi itawatapika wakazi wake, ardhi itawatapika wakazi wake, ardhi itawakataa wenyeji wake wa kuzaliwa, ardhi itawatema wakazi wake. Kwa hiyo utiisho wa Mungu wako unaingia ndani ya eneo, hapo ndipo madhabahu yako inaanza kumiliki na kutawala tokea kwenye ardhi. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Sasa usipo, narudia maneno haya, ukitoa zaka ya nchi, zaka ya ardhi kwa thamani ya ardhi ile unaokwenda kununua ama kumiliki, iwe ni ya kurithi ama ya kupewa, usipokee vitu bure. Daudi alikataa vya bure, na we mama kataa vya bure. Aliyekupa ataendelea kukumiliki, we nunua. Hata kama baba amekupa shamba, mpelekee milioni 1, milioni 2, mwambie mzee, mimi nashukuru kwa kunirithisha, na mimi nasema asante yangu baba, asante baba, asante baba, asante baba. Huko umeshatakasa ile shekeli. Baba anakuwa na nia nzuri, lakini baba hakujizaa. Miungu ya mababu na mababu inakaa kwenye eneo miaka na miaka mpaka atakapoinuka mtu. Ezekiel 22:30 akatakatifuza mfumo unaomiliki ardhi. Kwa huu mfumo unaomiliki ardhi, usipoukamata kwenye ulimwengu wa roho na kwa imani, utakutawala. Ukishatoa zaka sasa, Bwana anasema nitasababisha ile ardhi iwatapike wenyeji. Wenyeji ambao wanakaa kwenye ardhi manake ni miungu. Kama kuna Mungu Imanguise, Mungu Muku na Mungu nani, wote wanatapikwa. Kwa nini? Watapiga kelele, wameingiliwa. Nilikuwa naongea na mama mmoja juzi hapa kati hapa. Amenunua ardhi sehemu fulani. Alipoanza kujenga akawa analetewa ndoto pale anapojenga kuna makaburi matatu. Yeye akaendelea kujenga, amemaliza kujenga, akaongezewa ndoto ya pili, milango imefungwa yote, vitasa na nini. Na amejenga nyumba za kupanga, mpaka leo napoongea hajapata wapangaji. Sasa anakuja kunieleza baada ya kusikia mahubiri ya Jumapili iliyopita, akaambia nyumba imefungwa. Lakini haikufungwa siku ulipojenga, haikufungwa siku ulipoweka milango, siku unanunua ardhi ulinunua makaburi. Ukienda pale makaburi huyaoni. Lakini wako wenyeji wa eneo hilo, walikuwepo enzi na enzi, walishafanya matambiko. Biblia inasema damu ya Habili ndugu yake inanililia. Kwa hiyo ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo ardhi inaweza kubeba baraka ya eneo, ardhi inaweza kubeba laana ya eneo. Usisahau maneno hayo. Ardhi inaweza kubeba baraka ya eneo na ardhi inaweza kubeba laana ya eneo. Ninachokiongea kwa wana wa Mungu, mwenye haki wangu anaishi kwa imani, sio kwa ubabe. Kwa nini Daudi anakataa uwanja bure? Kwa nini Ibrahim amekataa uwanja bure? Kwa nini unapokea vya bure? Kama hawa ambao ni baba zetu wa imani walikataa vya bure, mimi nachukuaje vya bure? Maana yake nimejizima data. Lakini leo wewe ukitunukiwa kiwanja hapa unacheka mpaka gego la mwisho. Nashukuru Mungu, Bwana ameniona. Kumbe watu wamekuona mfumo. Kwa kila mkoa una ardhi yake, kila kabila lina ardhi yake, na ile ardhi inamilikiwa na miungu ya makabila yale. Unaweza ukajenga kanisa, unaweza ukaweka biashara, unaweza ukajenga nyumba, lakini ukajenga nyumba kwenye viwanja vya watu, kwenye ardhi za watu.
Unashangaa hauendelei. Ulikuwa ni mtu ambaye una mipango tangu ujenge, mipango yote imekufa. Eneo, ardhi ya eneo ina sauti na inasikia. Ardhi ya eneo ina matamko imeyabeba. Ardhi ina masikio kiiambia. Ardhi ina mdomo inatamka. Ardhi inabeba ilichosemeshwa na waliokisemesha. Kwa ardhi ni mfumo wa baraka na ardhi ni mfumo wa laana. Ardhi ni mfumo wa baraka na ardhi ni mfumo wa laana. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Kwa Bwana anasema, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Kwa habari za mtu huyu anayekaa hapa andika. Kwa habari ya mpangaji huyu andika. Kwa habari ya mfanyabiashara huyu andika. Kwa habari ya kanisa hili andika. Kwa habari ya mfugaji huyu andika. Kwa habari ya mtu anayekaa kwenye ardhi andika, hatafanikiwa. Ardhi inaandika. Wewe unatoka huko na hela yako, umeshakopa si na benki au si umetoka wapi, unaenda kuwekeza. Mwanangu, jiandae vema. Kwa hasara nyingi zipo kwenye ardhi. Hasara nyingi, andika, hasara nyingi zinazowapata watu wa Mungu zinatoka kwenye ardhi ya eneo. Ulikoenda kufanya biashara, ulipoenda kulima, ulipoenda kufuga, kumeandikwa nini kwenye eneo hilo? Ayubu 28 mstari wa 22. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa uharibifu uliowekwa kwenye eneo unasikia kwamba huyu mama anakuja, huyu baba anakuja, huyu dada anakuja kwenye eneo hili, tumeshasikia, mwache aje. Unakusubiria uharibifu. Unaingia eneo unaharibikiwa kwa sababu unakwenda kama sio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ana kanuni yake ya kuishi. Narudia, mtu wa Mungu ana kanuni yake ya kuishi. Hatuishi kama makabila yetu, hatuishi kama wenyeji wa nchi yetu, tunaishi kwa principle ya kimungu. Ukiikataa hiyo umekwama. Kwa mafundisho haya mwingine yanaweza simfai, lakini mtu wa Mungu yanamfaa. Wakati napata hili somo nilimuuliza Mungu, mbona tunakwama? Akaniambia, rudisha watu kwenye point. Andiko la mwisho, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12. Bwana anasema nitakubariki shambani kwenye ardhi, nitakubariki mjini kwenye ardhi. Unapokwenda kufanya kazi kuna baraka Mungu anaweza kuiweka ukitaka. Lakini ukiacha la kwanza, mwana wa Mungu, la pili hutalipata. Ukilifanya la kwanza, ukafanya la pili, ukafanya la tatu, utakuwa unaona hatua zako za kiimani zinaendelea. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa hiyo unapofika eneo, tafuta uhalali. Arauna anasema Daudi nakupa bure, akamwambia no. Wale watu wa Hebron wakasema Ibrahim tunakupa bure bwana, akasema no. Katika ulimwengu wa roho hakuna cha bure. Hata uokovu sio bure. Yesu amelipa gharama pale msalabani. Kwa kama unataka uishi kwenye uokovu bure, huelewi. Wokovu ni gharama. Alilipa damu yake. Ufunuo 5:9-12, wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Kabila linamiliki ardhi, watu wa kila ukoo wanamiliki ardhi, watu wa kila familia wanamiliki ardhi. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia. Baba, mama, umenunuliwa kutoka wapi? Dada, umenunuliwa kutoka wapi? Ulikonunuliwa lazima ujue thamani ya huko ulikonunuliwa. Huwezi kwenda kununua kitu kama hujui thamani. Nasema huwezi kwenda kununua kitu kama hujui thamani. Ukifika eneo uliza bei. Kwa Yesu anafahamu kwamba wewe ulifungwa kwenye kabila, ulifungwa kwenye ukoo, ulifungwa kwenye familia, akakufata. Wakolosai 1:13 akakufata. Jambo la pili akakuhamisha. Saa ya kuhama hama, uhame na mfumo. Sasa watu wanatakiwa wahame, hawahami. Wanang'ang'ania mambo yale yale. Ardhi hii nimepewa na baba, hapa ndo kwetu. Utarudi kijijini kwenda kukaa wewe. Usifanye mchezo. Umepokea mashamba ya bure, utaenda kukaa kijijini. Wenzako wanajua wanakupa nini, nawe jua unawapa nini.
Nasema wenzako wanajua wanakupa nini, nawe jua unawapa nini. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Sifurahie shamba, sikwambii ukatae shamba, nakupa akili. Hawa wanataja magari, hawa farasi, sio magari ya barabarani, mizimu, majini. Unapewa shamba kwa principle, kwa kanuni ya kimila, unarithishwa. Sasa unarithishwa kitu gani hapo? Hujashtuka kaka? Watu muite mzee fulani akuwekee masare hapa, akuwekee vihane, mambo kama namna hiyo. Kwetu kule unapewa. Na sisi shamba kwetu unapewa siku umeoa. Yaani ukioa tu hivi kesho yako unapewa shamba ujenge. Baba anaukatia mti mmoja, alafu anakuambia jenga hapa. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao, mwakina nani? Mwakina Katunzi, atakaye simama mbele zangu na kulitengeneza boma. Kwa mimi pale kijijini baba amenipa shamba, nimeshaliona pale. Kwa ninachokifanya na mimi napeleka kitu, mwambia mzee, nimekuelewa baba, asante sana kwa shamba hili, na mimi zawadi yangu kwako hii hapa. Nimeshapiga maombi ya maana. Unapoenda kulipa kodi, usilipe kodi tu kama kodi, unalipa sadaka, na anayekukodisha anakodisha madhabahu yake. Lazima umpige password kwamba hapa tuonani, mbona sikuoni? Uambie kwani unioni mimi, si duka langu liko hapa, mbona hatukuoni? Usishutuke kama hawakuoni wakati upo. Hawakuoni kwenye mfumo wao. Na nakwambia haya mkaenda mkayafanya, kuna wengine mtapewa notice. Kwa sababu lengo la wanaowapangisha ardhi na majumba hayo, wanataka wamiliki tu. Akae humu, hela yake, kila kitu chake kiwe chetu. Sasa wewe nenda na Mungu kwenye mfumo, utashangaa mfumo unaanza kukutapika. Na wewe unaambia kabla hamjanitapika mimi mwenyewe nimeshawatapika. Ayubu 20:15, aliyemeza mali atakutapika. Niombe kwa ajili yako. Naomba uinue mikono. Wako watu kadha wa kadha ambao mmefungwa kwenye eneo. Inua mikono yako. Kuna mtu nyumba uliyopanga, wewe dada ulikopanga, wameizima nguvu ya maombi ndani mwako. Umebeba hasara toka kwenye eneo. Naona watu zaidi ya 7 8. Wewe uliyefungwa, kuna mtu leo naliapisha hilo eneo likutapike. Wewe uliyekamatwa kwenye eneo, wamefunga mifumo yako ya fedha, wamefunga mifumo yako ya uzazi, wamefunga mifumo yako ya ndoa. Piga kelele wewe Mungu wa eneo, piga kelele. Watu wanatumia akili yako, leo ile eneo linakutapika. Inua mikono yako juu. Wewe uliyekamata watu hawa, piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Hii sio saa ya kujibanza, ni saa ya kutoka. Nimepewa mamlaka juu yenu, anza kuachia. Ikiwa umeinua mikono napohitimisha hili, Baba, huyu ndugu amebeba hasara na ajui ni kwa nini, ajui ni kwa nini. Katika ulimwengu wa roho naona mtu anayegombaniwa. Wamekugombania huko na kule. Walipouona mkono wako wakasema huyu ana nyota nzuri. Wanakugombania kwenye wafanya biashara, wanakugombania. Inua mikono, nataka mikono. Kuna watu wamenyang'anywa mikono, hawana mikono. Wale ulioenda kufanya nao biashara walisema huyu ana nyota, tunaichukua nyota yake tukafanyie biashara. Kila aliyenyang'anywa mkono wa biashara walikuona kwa mbali. Piga kelele, hiyo mikono iachie. Namuona mtu anayetumikishwa kwenye malango, malango, marango, marango ya baharini. Unarara huko baharini, unarara unaogelea, unarara unahesabu fedha, unarara huko kwenye magodauni. Wewe uliyekamatwa kwenye mfumo wa uchumi ukanyang'anywa uchumi, leo ninakuita. Ninatuma malaika wa Mungu waliokumeza sasa wanakutapika. Na iamuru bahari ikutapike. Ulitakiwa uwe na kampuni kubwa. Ulitakiwa wakauliza huyu ni nani mpaka aje kwetu. Inua mikono. Walikuwekea alama kwenye uso wako. Kila unapokwenda ni mtu wa kukataliwa.
Kila unapokwenda ni mtu wa kuhangaishwa. Kila unapokwenda ni mtu wa hasara. Rika makosaka ramakota. Kuna kitu unakisikia kama gamba lipo kwenye uso wako, kama buibui, kama buibui. Ninaona tandu buibui, naona tandu buibui kwenye uso. Uso wako umeonekani, umefungwa sanda, umefungwa sanda, umefungwa sanda, umefungwa sanda, umefungwa sanda, umefungwa sanda. Walikufunika uso wako, unakwenda usikokuona. Leo ninakuita tena. Wanalalamika mbona hajafa, wanataka wakutie kisirani, mwacha atoke. Wanalalamika, wanataka ujinyonge. Leo rakasakaba, rakasakaba, inua mikono yako. Yuko mwingine pale, nakamata kitanzi chako, nakamata kitanzi chako, nakamata kitanzi chako. Wanataka ujinyonge, wanataka ujinyonge. Baba yako alijinyonga, watu wa kwenu wanajinyonga. Leo nakata kamba. Kanisa, inua mikono yako, sema nakataa mauti. Kila mtu kataa mauti, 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 kila mtu kataa mauti. Hautakufa dada, hautakufa kaka. Hebu kata kitanzi kwa damu ya Yesu. Hicho kitanzi kinakatwa, kinakatwa. Tanzi pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera ulikokamatwa, pale Kagera ulikokamatwa, na ikata, kata kitanzi, kata kitanzi, kata kitanzi, kata kitanzi, kata kitanzi, kinakatwa sasa, kinakatwa sasa kwenye shingo yako, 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 kinakatwa sasa. Cha Wachaga kinakatwa, kinakatwa. Anza ukata, anza ukata, inua mikono. Aliye karara, kata kamba, kata kamba. Hasara ya kabila lako leo inaondoka katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amen. Piga makofi ya shangwe na vigelegele, makofi ya shangwe na vigelegele.
Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa. Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imeniokoa. Damu, damu ya Yesu, niliyekuwa damu, hiyo damu, damu yake Bwana, niliyekuwa hiyo damu. Ametangaza hati ya msamaha kwa wafungwa wapate kuwa huru, kuwaganga moyo wote waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona magonjwa yote. Damu yake iliyomwagika imefuta makosa yote. Damu ya Yesu niliyekuwa
Bishop FJ. Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.